Watu wengi na wadau mbalimbali wa soka wamekuwa wakipongeza Young Africans kwa hatua ambayo imefikia ya kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ikiwa ni historia katika nchi hii ya Tanzania toka kuanzishwa kwa michuano hii ya CAF. Lakini kubwa zaidi, kuna taarifa kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa mchambuzi Jemedari Saidi, naye ameweza kuzungumza yake mara baada ya Yanga kuweza kucheza fainali hiyo licha ya kuto kuchukua kombe hilo, lakini ameandika yafuatayo: Hongera sana Yanga Sports Club, hongera ya dhati ya moyo wangu. Klabu ya Yanga inastahiki heshima, tena heshima ya kuvalishwa nishani ya taifa ya kazi iliyotukuka. Imepoteza ubingwa, imeshinda mechi ya ugenini kwenye fainali, tena dhidi ya timu kutoka kaskazini mwa Afrika. Hivyo ndivyo timu kubwa na timu bora na bingwa ya nchi inavyocheza, na kama kupoteza basi kuwe kwa heshima ya namna hii. Yanga wanastahili mapokezi ya kufunga barabara za jiji la Dar es Salaam. Wanastahiki mapokezi ya kifalme. Medali zao za ushindi wa pili zina thamani sana mioyoni mwa wananchi na wanayanga wote. Mashabiki na wanachama na viongozi wa Yanga wanapaswa kujivunia kikosi hiki cha kihistoria cha klabu ya miaka ya hivi karibuni, kama sio ya muda wote. Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika Jemedari Saidi kwamba kwa yeye kutoka moyoni mwake anaipongeza Young Africans, na inafaa kabisa klabu ya Yanga inastahili kupewa heshima kutokana na kazi ambayo wameifanya, kazi ya kutukuka kweli kweli katika historia ya klabu ya Young Africans kucheza michuano hii ya CAF na kuweza kufika katika hatua ya fainali, ikiwa ni historia toka kuanzishwa kwa michuano hii ya CAF. Klabu ya kwanza kutoka Tanzania Young Africans imeweza kushiriki na kufika katika hatua ya fainali ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Vile vile ameweza kuongezea kwamba wana Yanga au mashabiki wanatakiwa kujivunia kwamba klabu yao imekuwa ni klabu bora sana katika msimu huu. Pia imeweza kuchukua ligi kuu Tanzania bara mpaka hivi sasa, na pia wanahitaji kujivunia kikosi hiki kwa sababu ya kikosi hiki kimefanya makubwa, na kama sio kikosi cha kihistoria basi kikosi cha hivi karibuni kwa miaka hii ya sasa, basi ni kikosi miongoni mwa vikosi bora ambavyo vimeweza kuwepo katika klabu hii ya Young Africans. Wanahitaji heshima kubwa sana na wanahitaji pongezi kubwa sana kwa nguvu ambayo wameionyesha na jitihada katika michuano hii ya CAF na hata katika ligi kuu misimu miwili mfululizo wameweza kuchukua. Wewe ni mdau wa soka, aidha unaweza kawa ni shabiki wa Young Africans. Maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho ameweza kukiandika Jemedari Saidi kuelekea kwa Yanga baada ya kukosa taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ikiwa ni historia ambayo wameiandika Young Africans? Yeye binafsi yake anaipongeza Yanga kwa jitihada ambazo wamezifanya na kwa jitihada ambazo wamezionyesha kwa taifa hili. Maoni yako ni yapi juu ya hilo? Acha hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5 ambayo inakuweka karibu na habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri. Nikukumbushe tu kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5.